Na serikali imezindua shughuli ya majuma 2 ya kuwasajili wakulima wapatao 500,000 kupitia mfumo wa usimamizi wa kilimo KIAMIS. Katibu katika idara ya kilimo Kiprono Rono amesema shughuli hiyo ni muhimu katika kuafikia kanuni za bara Ulaya zinazohitaji mashamba yote yaorodheshwe ili yaweze kuuza bidhaa zao kwenye masoko ya bara Ulaya.
Wakulima wapatao milioni 7 wamejisajili kwenye mfumo wa usimamizi wa kilimo tangu uzinduzi wake mnamo mwaka 2020 dhidi ya lengo la serikali la kuwasajili wakulima milioni 15 kufikia mwaka 2030. Shughuli ya usajili inaendelea katika kaunti zote 47 huku wakulima wakitarajiwa kujisajili kupitia afisi za kilimo kwenye kaunti au kupitia tovuti ya Agripreneurs.
Tunataka kuhakikisha kwamba wakulima wa Kenya wote wenye wanataka kupata hii mbolea na mbegu na vitu zingine kwenda mbele, lazima waingie kwa hii teknolojia inaitwa KIAMIS.
Kwingineko, Kenya itatumia ushirikiano wake na shirika la huduma za uchukuzi wa angani kufanikisha matumizi ya akili mnemba katika kufanya maamuzi. Kaimu katika idara ya ustawi ya uchukuzi wa angani Nicholas Boro amesema hatua hii itapiga jeki juhudi za Kenya za kuwa kitovu cha safari salama na endelevu za angani.
This vision, with its 7 transformative building blocks, offers a strategic framework that resonates deeply with Kenya's national aviation policy and our broader transport agenda.
Mwishowe, kiwanda cha utayarishaji nyama humu nchini kimefungua duka lake la kwanza la umma ambapo malipo yatafanywa kwa njia ya kidijitali pekee mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado, kwa madhumuni ya kuwavutia wateja zaidi. Mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho Meja Jenerali Jatan Gula amesema mpango huo unanuiwa kuongeza mapato kwa shilingi milioni 500 kwa mwezi kutoka maduka yake 9 yanayotarajiwa kuanza kuhudumu kufikia mwezi Disemba. Felix Kiu, Darubini.